Diamond Platnumz anaendelea na retro tour yake na juzi alikuwa Tarime. Of course wewe ni moja kati ya mchambuzi ambaye ulihudhuria ile show ya Diamond kule Tarime. Niliona mmoja kati ya maandiko mengi kwenye kurasa ya Instagram, kuna mmoja kati ya mchambuzi alisema kwamba ile retro tour ya Diamond haina ubunifu, anarudia nyimbo zile zile anavyoingia na nini na nini. Wewe ni mtu ambaye umehudhuria, pengine unapingana nayo ile kauli ama unakubaliana nayo?
Yes, na ni mtazamo wa chuki na sio mchambuzi Elmando. Aache chuki bro. Anapoteza credibility yake kwenye kazi ya uchambuzi. Unajua mimi sikufichi. Watu wanajua, watu wanaona. Ukiwa unafanya uchambuzi kwa kisirani, sio kwa hoja, sio kwa fact, watu wanajua. Achambue uhalisia, asichambue kwa sababu ya wivu. Unakumbuka last time yeye alienda nini Imbeju.
Imbeju.
Sisi tukawa tumetoa mtazamo wetu, wana chuki, wana wivu. Sasa mimi leo nikihoji kwamba okay, unachofanya wewe ni chuki, utanikatalia? Alafu mimi sinaga, unajua mchambuzi yule, mimi nakutaja. Elmando, acha chuki. Chambua uhalisia. Hujui watu wameendaendaje pale. Mimi labda nimetoa nimejichanga zangu miezi yangu mitatu, nimejilipia ndege nimeenda. Unanielewa brother?
Yeah.
Hujui. Kwa hiyo aache chuki na aache kuchambua vitu ambavyo hii mimi nilivyotembea kwenye retro, mimi bwana, mimi siwafichi. Mimi nikasema hizi retro kwa kutafuta wadhamini ama mimi mwenyewe nitaenda kuangalia vitu vinavyoendeshwa brothers. Sikutaka kuchambua nikiwa ndani nyuma TV moto mwingi unawaka. Nikasema naenda eneo la tukio. Mimi nimekaa nimesimama na Diamond kwenye stage ya Retro Tarime. Bro, almost nusu saa wakati amekuja kukagua sound check. Anaangalia namna ambavyo ata implement mawazo makubwa Diamond alikuwa nayo. Tanzania hakuna mtu ana mawazo makubwa ya kimuziki kama Diamond. Watu bro, hii watu wakubali wakatae. Mimi nimeona ubunifu anaosema nataka mtu aingie na nguruwe au aingie na punda. Sasa punda awe anatumika kila siku, kitu ambacho hakiwezekani. Diamond, ile stage ya Tarime unaiona ile stage, mimi sijawahi ku experience stage kubwa kama zile, kama sio ya pili ya tatu Bongo hapa kufungwa, imefungwa mkoani Tarime. Diamond ametumia milioni 250 almost kwenye ile stage peke yake. Wakenya wanakuja kufunga zile sound, lights na vitu vingine. Umeelewa brother? Michoro ambayo Diamond alinionyesha mimi kwenye ile nini yake ile clip yake ile. Yaani unajua alimchukua Rich Graphics, moja kati ya madesigner noma sana wa michoro kwenye mitandao. Alimchorea baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa displayed kwenye ile stage, kwenye ile screen. Na Diamond plan yake pale ilikuwa na brother anatokea kama Drake chini, sijui kuliweka nini pale chini, alikuwa anatokea kutoka chini kwenda juu. Mimi naongea na Diamond, naambia haja, mimi kichwa changu hakiko sawa, vitu vyangu vingi hapa havifanikiwi, na ni kwa sababu miundombinu ni mibovu. Diamond anasema pesa sio issue, mimi naweza kutia hela yoyote, lakini nikiweka hela vitu navyoviwaza vinatokea. Sasa wewe mtu mmoja umekaa zako tu chumbani unasema hakukuwa na ubunifu. Unajua struggling ambazo msanii amezipitia kutoka pale. Masaa mawili Diamond anakagua stage, awezeje kufix ule mchoro? Mwisho wa siku vitu havitokei. Anachofanya nini? Anabadilisha formula, anatoa zile naniu vile vitu ambavyo alidhani vitafanya kazi, amevitoa vyote, amebaki kwenye stage yake ya kawaida. Na ndipo hapo ambapo watu wana demand kuhusu arena. Flexibility yake ya kufanya vitu, kuonesha talent kwa ubunifu ni mkubwa brother. Diamond Tarime, na mimi nimesema Tarime na Retro, ameenda kutoa fundisho kwa wasanii wa Tanzania kwamba nyie sikilizeni, show za viingilio 5,000 5,000 tu havitoshi. Anawaambia wasanii wengine kwa vitendo, usitegemee show za viingilio. Na alikuwa ananiambia pale, yani ukiona mzee msanii anategemea kiingilio ili kimlipe kwenye show yake, huyo hajafika bado. Mimi nilimuuliza, brother, unapata wapi faida kwenye hii kitu? Wewe unafunga stage ya milioni 250 bro. Sawa? Sijui timu umeisafirisha ya watu zaidi ya mamilioni ya hela umetumia. Hivi kama sijui umeelewa? Viingilio na watu wanaoingia saa nyingine haiwezi kufika hata milioni 200. Unapata wapi? Na wakaniambia mzee, mimi show yangu yote ilishanunuliwa. Nilivyoitangaza tu, show ishalipiwa na makampuni makubwa. Hawa wanakuja kuweka milioni 500, hawa sijui milioni 100, hawa sijui milioni 50. Kwa Diamond hategemei sponsor, hategemei nini brother, hategemei mashabiki, ni sponsorship. Na anachoenda kukifanya kuionyesha dunia kwamba sisi pia Tanzania tunaweza, which is hakuna msanii ambaye amefanya. Nionyesheni. Nionyesheni wazee. Kwa hiyo swali lako unaniuliza kuhusu ubunifu, brother, Bongo hapa watu wenyewe wa Tanzania sisi mashahidi. Hayupo msanii ambaye anamshinda ubunifu Diamond. Na ndio maana mpaka leo yupo hapa. Lakini anaangushwa na miundombinu. Sasa ili kujua hiyo lazima uende eneo la tukio, huwezi kuongelea chumbani. Wachambuzi wenzangu nawaambia mjifunze, msitegemee kwamba usiku utaitwa. Umeelewa? Wachambuzi msitegemee siku kaitwa kama ukapigiwa simu njoo sehemu fulani. Ama sijui ukategemea la msanii akulipe ili uende. Tafuta sponsor brother. Wewe si brand, wewe mkubwa. Brother, unanielewa? Ongea na Kawabe. Ongea na Bongo Plus. Ongea na 96 Link jamani. Mimi bwana, mimi ndo mchambuzi mkubwa, au sio bwana? Nitawatangaza, naomba niende. Ndo doctor anavyofanya upupu. Umeelewa brother?
Yeah.
Kwa mimi nasafirishwa na mataasisi na watu ambao wanatamani kuona vitu vinatokea from the ground. Kwa wache kujifungia ndani, mitazamo ya ndani. Chambuzi jamani, vipi ndugu zangu bwana wachambuzi bwana? Mnaenda mnaropoka mpaka mnakosea, leo karudi ya nguo. Karudi ya nguo, wewe umekuwa mchambuzi wa mavazi au umekuwa Noeli? Mbona mnatiana aibu jamani? Kweli tutafika wachambuzi kweli kwa hali hii?
Tunawapeleka sana.
Yani mimi nashindwa kuelewa. Tokeni jamani, acheni kukaa ndani. Mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu kwenye maconcert makubwa, nitakuwa nahudhuria ili nione. Yaani mimi sasa hivi tena nadhani mmeona, mimi nikifika eneo nachambulia pale pale. Kwa hiyo Diamond number one brother. Diamond, sijui niwaambieje. Na nyinyi mnendeni.
Sipo tunakutana huko sisi, si Arusha tulikuwepo.
So, kingine ambacho nimejifunza ama nimeki recognize pale Tarime,
Arusha. Ndio.
Diamond anapendwa sana na Watanzania brother. Mimi nilienda kuangalia nani ile, nilienda kuripoti namna ambavyo jukwaa lilikuwa linatengenezwa. Kaka, saa 8 mchana kule kuna nani Wakuria hivi. Wakuria wamejaa getini wengi saa 8 show, kumbuka saa 4 huko inaenda mpaka inafika usiku ile kaka, uwanja umetapakaa.
Yaani saa 8 mchana watu washaanza kuingia ndani.
Walikuwa nje. Yeah. So ni mtu ambaye anapendwa sana na Diamond kama kawaida yake afanyagi kitu kawaida. Alifanya show moja noma sana. Kuna binti anaitwa Ashurey, yule dancer yule.
Ndio.
Bro, mimi nimefaidi kuwaona wale jukwani. Ukiwa na jicho la husda, ukiwa na jicho la husda, Ashurey umuoni kama dancer wa Diamond. Utamuona nani?
Unamuona vitu vingine.
Nani vitu vingine vipi kwa ndugu mtangazaji?
Sema wewe. Sema wewe sosi.
Mbona nyewe mnataka kuleta mimi jumba bovu muda wote linaangukia mimi.
Sema wewe sosi.
Wewe unaonaje?
Yeah. Mimi sina cha kuchagizia.
Bwana, bila kupepesa macho, kwa jicho la kipuuzi unasema bwana, hawa watu wako kwenye mahusiano.
Kwa jicho la kipuuzi.
Lakini hawapo. Wamewezaje? Diamond na Ashurey wametengeneza chemistry noma sana brother. Yapigwa gidi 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 gengenge. Ukimwona yule mtoto mwepesi, ukistuka umeanga pembeni, kamrukia Diamond, Diamond akamchukua, anamwambia wewe nini wewe nini, wanaangaliana hivi. Shangwe linapigwa. Ni raha brother kuiangalia show ya Diamond Retro. Mimi nilikuwa na enjoy. Yaani unajua unaenda kufanya kazi lakini unafurahi. Kwa hiyo chemistry yao ile kubwa sana, na ile chemistry wasanii wengine waichukue ile. Unajua sioni mimi Bongo. Yaani mimi nikisemaga vitu hivi watu waelewe tu. Na ukitaka kubisha njoo na hoja, niambie msanii fulani na msanii wake huyu. Hayupo, ndio kweli. Ashurey na Diamond wametengeneza chemistry kubwa. Ile faida yake ni Diamond anatengeneza demand kiasi cha kwamba Ashley hata aende wapi anamtaja Diamond ndio mtu ambaye amemtoa, amemfanikisha kufika sehemu yake. Kwa sababu sasa hivi vyovyote itakavyotokea Ashley anapoenda popote kuna jina la Diamond nyuma. Lakini vile vile wanatengeneza headline. Msanii ili uendelee kufanya vizuri ni lazima uzungumzwe, utokee kwenye maneno ya watu. Kwa hiyo hata vile ambavyo unaona wanatokea pale, wanacheza, stories zinaenda mtandaoni, sijui hivi na hivi, hivyo vitu vyote ni ukuaji wa msanii husika. Kwa hiyo na wenyewe wako very proud. Diamond ana share zile picha, Ashley ana share, hata kama nyewe mtaongelea shauri zenu.
Yeah.
So huyo ndio Diamond Platnumz wa Tarime. Diamond anazika pesa nyingi sana kwenye show. Mimi nakwambia Diamond anaweza akalipwa hapa shilingi milioni 50, lakini kwa ubora wa show anayotaka anaweza akatoa yeye milioni 50 yake tena akaongezea akafanya show iliyokuwa bora ili kutengeneza demand. Inaitwa ku create demand. Ndicho ambacho mwisho wa siku unaona makampuni sasa mengine yenye hela zaidi yanakuchukua zaidi ya kiwango kile cha pesa. Wewe msanii muda wote uko Mwenge, una perform jua kali, stage mbovu. Nani atakuita kwenye nini? Kwenye show kubwa? Jamani, tuzungumze ukweli. Lakini Diamond kila muda umeona yuko so clean, stage ukiliangalia unapagawa. Lile stage kubwa sana. Mimi nilikuwa naongea na sound engineer pamoja na stage designer pale. Bro, stage kubwa sana. Vimefungwa vitu noma sana. Watu wanaohudhuria retro wana enjoy pengine kuliko hata starehe ambazo nyinyi mnazijua. Hiyo hiyo starehe hizo hapo.
Unazungumzia starehe gani? Amri ya ngapi hiyo?
Yeah.
Starehe ya amri ya ngapi?
Tueleze.
Kuiangalia show ya Diamond ni unajisikia raha kuliko hata saa nyingine kuvunja amri ya sita.
Mmewakika na hilo?
Si ndio mlichotaka kusikia ndugu watangazaji au? Ndio ukweli. Labda sijui nyinyi wenzangu kama labda hiyo amri mnaiona ndo kitu cha maana sana, lakini mimi nilikuwa na enjoy sana show na nampongeza sana Diamond, anaendelea kuwafundisha wasanii wengine. Kesho na kesho kutwa yupo hayupo, wengine wafuate hizo nyayo.
Nimeona moja kati ya nahisi katika retro zote, retro ambayo ilikuwa na audience wengi sana afu akiwa na vibe na cloud kubwa sana ilikuwa ni hii hapa ya Tarime. Kwenye last retro ulituambia bwana Diamond kuna vitu fulani kazingua. Hebu tuambie kwenye hii hapa hivi ya Tarime, wapi ambapo mwamba alizingua?
Hii ya Tarime iache.
Hii ya moto.
Hii iache kaka. Namuonea. Wewe si unaona hata wachambuzi wengine wanapapasia, yani mchambuzi anapapasa namna hii kuangalia kosa liko wapi. Hakuna. Tarime very perfect. Japo tu natamani sana makampuni ambayo yanafanya kazi na Diamond yanayofunga mziki stage yawahi kufanya hivyo vitu. Sasa hiyo haiko kwa Diamond. Hiyo ni maandalizi husika. Diamond anapenda vitu, Diamond ni Mr. Too Perfect. Anapenda vitu viwe vizuri sana tena kwa maandalizi ya muda mrefu. Yeye mwenyewe huwa anafanya sound check muda mrefu. Kwa hiyo taasisi yote ikiwa unajua inataka kufanya kazi na Diamond, iendane na kasi yake. Wengi wanashindwa kuendana na kasi yake.
Yeah.
Wengi wanashindwa kuimplement mawazo makubwa ambayo jamaa yuko nayo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ili kumpa heshima Diamond na kuendelea kumuona yuko pale juu, basi haya makampuni na mataasisi yafanye kazi kutokana na spidi ya Diamond Platnumz.
Sawa, labda tumalizie hapo kwa Diamond. Diamond tukiangalia ile setup yake ya nyuma pale kuna kama yani watu wametafsiri kama kuna ni ushetani fulani hivi, namna ambavyo ile background hapo iweka ni kama mtu fulani hivi kachanua mbawa na nini na nini. Kwa jicho la uchambuzi ukiangalia ile ilikuwa inamaanisha nini?
Ni mimi always ndo nasema hizo hizo creativities. Watu mtu sijui kutanua mbawa, unajua hizo Tuju na Mento. Hizo ni perception zako wewe. Haimaanishi kama ambavyo pengine kuna kelele sasa hivi kwenye mitandao zinasikika. Na uzuri wa mambo kama hayo nadhani sio vyema sana kuyatolea wewe ufafanuzi. Ni Diamond bro. Nyinyi sio kama mnaelewa. Kwa hiyo aondoe kwanza hayo mawazo hasi kwamba Diamond anawatuma watu kwenda kumshambulia yeye. Badala yake nilisema, na nafikiri sasa nianze kulipisha hela watu ili niweze kutoa hizi elimu waelewe.
Badala yake Rayvanny achange karata zake vizuri. Kuna sehemu Rayvanny anakosea.
Ndio hapo hapo wachambuzi wengine wakasema sasa ameshuka. Hapo kwenye kukosea kwako wao wameona ameshuka.
Kwa hoja zao inawezekana ikawa sawa. Mimi bado sijafanyia analysis kwa kipindi hiki. Kuna wakati niliwahi kusema Rayvanny kashuka, nilisema na kwa hoja zangu. Sasa mimi sipendi kuropoka. Mimi nitaangalia namba, nitaangalia namna ambavyo msanii anafanya performance za show za ndani, show za nje. Umeelewa? Nitatazama pia progress ya namna ambavyo anapata endorsement kwa maana ya dili. Umeelewa?
Yeah.
Na mambo mengine mbalimbali. Sasa okay, labda changamoto kubwa ambayo mimi nataka naiona kwa Vanny Boy, Rayvanny anataka kuwaaminisha kwamba amekaa kwenye migongo ya watu muda mrefu sana. Lazima naye mwenyewe ajitegemee. Unamwona Simba? Simba kabebwa. Mwaka jana ameenda zake kufanya show yake as a headliner.
London.
Yani show yako wewe, sisi tunasema hii show ya mtu fulani unatakiwa ufanye as a headliner. Yani wewe ndo mtu wa mwisho kwenye ile show. Ndio maana Diamond anaendelea kupewa heshima akienda nje. Same to Rayvanny. Ametumia migongo ya watu wengi sana kiasi kwamba ile exclusivity haipo tena. Wewe leo utasikia utastuka ukimwona Rayvanny ana ngoma na Nora Fatehi. What if leo hii usikie Rayvanny anafanya show na Rihanna? Ikawe hit, atuaminishe kwamba yeye bado yupo kwenye formula. Sio kutegemea collab tu. Maana hata hao wanaosema hivi unaweza ukawaamini kwa sababu ngoma nyingi za Rayvanny unazoziona zinafanya vizuri ni collab. Sio zake. Umeelewa brother? Ndo zenye namba nyingi. Nikikuuliza kwenye album ya The Big One ngoma ipi inafanya vizuri utaambiwa Nesa Nesa sijui na ziko chache. Sasa lazima atuonyeshe wachambuzi. Maana Rayvanny mpaka sisi wachambuzi anatupiga kuna muda. Wachambuzi mpo kimya. Sasa hivi anaanza kuposti wachambuzi wa kimataifa.
Aliandika.
Umeelewa sijui? Lakini Rayvanny, my brother, you are good singer. Badilisha mfumo wako. Zungumza vitu vingine jamani, sio lazima tuelekezane. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Yaani unajua sasa hivi mwanzo Mzava alikuwa anazungumza kwa mafumbo. Kaona hii haitoshi. Sasa hivi anamuingia maungoni maana yake Simba. Mbona hata wewe Diamond wewe hiyo jeuri inaitwa wapi? Na Rayvanny umekaa kimya. Hivi Diamond akiona interview anafikiria nini kwa Rayvanny? Kijana wake ameamua kunichafua mimi. Na the matter of fact brother, narudia, Diamond hajawahi kumtuma mtu kwenda kumchafua Rayvanny. Hajawahi kumlipa mtu amchafue mtu yeyote, sio tu Rayvanny, hayupo bro. Ni mentality zao walizonazo. Wanamkosea huyu Bigi. Bigi amewasaidia hawa. Ndio maana kuna kauli moja alisema sasa hivi.